I will not put in comment kwenye speech ya Diamond Platnumz aliyoitoa jana kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba Classic inayoitwa Love Sounds Different iliyofanyika Mlimani City. So nataka wewe utoe comment kwa kuzingatia uhalisia wa industry ya mziki. Je, hayo anayoyasema yanawezekana kiuhalisia katika hali ya kiuhalisia, in real sense inawezekana? And then baadaye mimi nitaleta pia maoni yangu.
Kuna watu wako wanasema Barnaba amesainiwa Wasafi. Hapana, Barnaba hajasainiwa Wasafi. Mimi na Barnaba tumesema kwa nini tusitengeneze kitu ambacho watu wakafuta zama za kwamba wote mnapokuwa wasanii wakubwa wakali lazima muwe na chuki kati yenu. Yaani lazima mtofautiane. Kwa nini msishirikiane mkafanya kitu ambacho kikaleta tija? Kwa nini sisi tusiwe watu wa kwanza kufanya kitu ambacho kitaleta watu karibu, kitaonesha upendo? Wenzetu wa mataifa mengine wa Nigeria wanajifanya kama wanachukiana, wanagombana. Ni wanafiki, wagombani, watu wanapatana sana. Ndio maana kwenye show zao wako pamoja, wanaimba pamoja, wanatuchola tu sisi huku tugombane, mziki wetu ushuke, wao mziki wao upande. Na ndugu zangu kwenye tasnia, wasanii na watu mbalimbali, wenzetu wa magharibi wanaenda mbali sana, wanaenda mbio sana. Mimi nafikiri imefikia wakati sasa tusiwe tuna tofauti za kiukweli, tuwe tuna tofauti za kinafiki, tusiwe tunakwazana kiukweli. Lazima tuwe tunashirikiana kwenye biashara, hata kama tunatengeneza, kama tunakwaruzana, isiyo mikwaruzano ya ukweli, kwa sababu itakuwa itusaidii kwenye biashara za sanaa. Kuna watu wako wanasema Barnaba amesainiwa Wasafi. Hapana, Barnaba hajasainiwa Wasafi. Mimi na Barnaba tumesema kwa nini tusitengeneze kitu ambacho watu wakafuta zama za kwamba wote mnapokuwa wasanii wakubwa wakali lazima muwe na chuki kati yenu. Yaani lazima mtofautiane. Kwa nini msishirikiane mkafanya kitu ambacho kikaleta tija? Kwa nini sisi tusiwe watu wa kwanza kufanya kitu ambacho kitaleta watu karibu, kitaonesha upendo? Wenzetu wa mataifa mengine wa Nigeria wanajifanya kama wanachukiana, wanagombana. Ni wanafiki, wagombani, watu wanapatana sana. Ndio maana kwenye show zao wako pamoja, wanaimba pamoja, wanatuchola tu sisi huku tugombane, mziki wetu ushuke, wao mziki wao upande. Na ndugu zangu kwenye tasnia, wasanii na watu mbalimbali, wenzetu wa magharibi wanaenda mbali sana, wanaenda mbio sana. Mimi nafikiri imefikia wakati sasa tusiwe tuna tofauti za kiukweli, tuwe tuna tofauti za kinafiki, tusiwe tunakwazana kiukweli. Lazima tuwe tunashirikiana kwenye biashara, hata kama tunatengeneza, kama tunakwaruzana, isiyo mikwaruzano ya ukweli, kwa sababu itakuwa itusaidii kwenye biashara za sanaa. Kuna watu wako wanasema Barnaba amesainiwa Wasafi. Hapana, Barnaba hajasainiwa Wasafi. Mimi na Barnaba tumesema kwa nini tusitengeneze kitu ambacho watu wakafuta zama za kwamba wote mnapokuwa wasanii wakubwa wakali lazima muwe na chuki kati yenu. Yaani lazima mtofautiane. Kwa nini msishirikiane mkafanya kitu ambacho kikaleta tija? Kwa nini sisi tusiwe watu wa kwanza kufanya kitu ambacho kitaleta watu karibu, kitaonesha upendo? Wenzetu wa mataifa mengine wa Nigeria wanajifanya kama wanachukiana, wanagombana. Ni wanafiki, wagombani, watu wanapatana sana. Ndio maana kwenye show zao wako pamoja, wanaimba pamoja, wanatuchola tu sisi huku tugombane, mziki wetu ushuke, wao mziki wao upande. Na ndugu zangu kwenye tasnia, wasanii na watu mbalimbali, wenzetu wa magharibi wanaenda mbali sana, wanaenda mbio sana. Mimi nafikiri imefikia wakati sasa tusiwe tuna tofauti za kiukweli, tuwe tuna tofauti za kinafiki, tusiwe tunakwazana kiukweli. Lazima tuwe tunashirikiana kwenye biashara, hata kama tunatengeneza, kama tunakwaruzana, isiyo mikwaruzano ya ukweli, kwa sababu itakuwa itusaidii kwenye biashara za sanaa.